Eneo hili ndilo ambalo linategemewa miradi yote mitatu kuwa hapa eneo la Magogoni mjini Geita. Waliopata bahati ya kushiriki mafunzo wanapewa mafunzo ya kisasa yanayoendana na soko la kibiashara.
Kazi ambayo nilikuwa nafanya mtaani na hii hapa ni tofauti, kwa sababu vitu vingi mtaani havipatikani kama huku, kwa sababu huku kuna mashine ambazo nilikuwa sijawahi kuzikuta, lakini nimekuja hapa nimekuta nazo kama migi, tigi, zote nilikuwa sijui hata kuzitumia.
Sio rahisi sana serikali kupata fursa za kuweza kuajiri watu wote, lakini pia mtu mwenyewe unaweza kujitengenezea fursa ya kuweza kujiajiri na ukapata maendeleo. Tunachotafuta ni maendeleo.
Miradi hii yote ikijumuisha mafunzo, ununuzi wa vifaa, ujenzi utagharimu kiasi cha dola milioni 1 hadi kukamilika.
Matatizo ya kiuchumi yanayozunguka mgodi yanapungua kwa kutoa ajira. Lakini pia kumbuka, GGM inachimba dhahabu na iko siku dhahabu itakwisha. Kwa hiyo ni muhimu jamii ianze kujitune kuendeleza spirit hii ya kuhakikisha kwamba kila fursa inayopatikana ya kutoa ajira kwa vijana inatumiwa vizuri.
Lakini mpango unawekwa kwa ajili ya watakaomaliza mafunzo.
Kutakuwa na huo mfuko ambao vijana wakimaliza training watakuwa wanakwenda sasa pale wanakopa fedha kwa riba kidogo sana ukilinganisha na riba za benki, riba nafuu sana. Swala ni kufanya ule mfuko uweze kudumu. Kwa hiyo itakuwa ni revolving fund ambayo vijana wanafanya training, wanaandaa andiko lao, bodi inalipitia, ikiona linafaa inawapa fedha, wanaenda kuzalisha, wanarudisha fedha huko, wengine wanakopa.
Pamoja na hayo, wadau kutoka taasisi za dini wametembelea miradi hii na kutaka jamii kutumia fursa walioipata kwa manufaa ya kukuza kipato chao na taifa kwa ujumla.
GGM inafanya kazi kubwa sana, kazi ambayo kwa sasa tunaridhika kama viongozi wa dini kwamba inaenda kuwafidisha wananchi wa Geita.
Kuna faida zinazoandaliwa na GGM kuifaidisha jamii ya Wanageita na Tanzania kwa ujumla.